Mimi nimekuwa nikiambia huyu mtoto wa Muhindi ambaye ni Babu Owino pamoja na Sifuna,
Imekataa hiyo Joey.
pamoja na Sifuna, nataka kusema hivi, naanzia Mbeere North. Mbeere North hata tukukuwa na candidate wa DCP, tulikuwa na candidate wa DP. DP ni Democratic Party of Kenya. Kwa hivyo hizi rumors na innuendos ambazo zinakuwa spread hapa ni upuzi mtupu. Serikali iko gangari, serikali iko imara chini ya Rais William Samoei Ruto na Mheshimiwa Moses Wetangula ambaye ni party leader wa Ford Kenya. Nikiongelea Kariobangi, mimi nimekuwa nikiambia huyu mtoto wa Muhindi ambaye ni Babu Owino pamoja na Sifuna,
Imekataa hiyo Joey.
pamoja na Sifuna kwamba mmekuwa watu wakubwa, mko karibu miaka 40. Mimi niko na miaka 28 na tayari niko na political party yangu inaitwa Democratic Mileo for All.
Democratic
Mileo. Sasa kama watu wamekuwa wakubwa, si watafute chama zao waunde. Watu wamekuwa wakubwa lakini bado wanang'ang'ana ndani ya ODM. Raila Odinga alipogombana na baba yake, alitoka chama ya babake na akaform chama yake ambayo ni NDP. Sasa watu wakubwa wanang'ang'ana ndani ya ODM na Winnie Odinga ako gangari katika party ya ODM. Sisi hatuwezi kubali ujinga kama hiyo. Mtu kama sisi ODM tunashindwa kushinda Kariobangi, hiyo ni kutuambia nini? Hiyo ni kutuambia nini? Hiyo ni kutuambia nini? Sifuna, mimi sitakubembeleza, nakupatia 48 hours utoke chama.
Kwa hii by elections ambazo zilifanywa hii Kenya, kuna kitu nimejifunza kwa ndugu zetu kutoka Western, na si madharau. Ndugu zangu kutoka Western, lazima mukae chini na muongee kama wana nyumba moja, otherwise tutawapea kingpin, mupende msipende. Nikiingia kwa mada sasa, hii mambo ya Sifuna kufail hapa ODM Kariobangi, nishaisema katika hii bunge, Sifuna is not a good political mobilizer nor influencer. Why am I saying this? This is somebody that is just a burden to the party who is not even delivering. And I said, and I can reiterate here, Ledama Olekina is not a eunuch, and he can lead ODM very well. Therefore, if Sifuna has to go, Sifuna, stop feeling that. Umesikia hiyo? Sifuna, stop feeling like you are the only taste in Coca-Cola. If you want to quit, doors are wide open. We are living in a democratic country. Now ukitaka kutoka, you can even form your own party. How many parties have been formed before? Don't behave like the former people who inherited Ford. We know you. You like inheriting people's property after they are dead, people from West. Kama hii kiti ya Kariobangi ndio inakushinda, alafu unatapatapa hapa, unabweka bweka, unaenda Kisii, sijui unafanya nini, na Uhuru ambaye anakulipa. Tunauliza NDC ya ODM, Sifuna afanyiwe thorough research, comb that man carefully, because he cannot be getting money from Senate, from ODM, alafu an outsider is also paying him. He's in the payroll of Uhuru Muigai Kenyatta. Show Sifuna the door. Nataka kuongelea mambo ya governorship Nairobi. And kama nitakukosea nasema pole. I don't care. After all, I also have the same qualification to vie for any position that I want in this country. Bwana, kama hapa ndio unasimama hapa. Hapa tuko na Coca-Cola, tuko na KEMSA, hapa ndio tuko na training camps ya mapolisi and soldiers, na pia kuna airport. Wewe unashindwa hata kupata vijana hapa waende wafanye landscaping. Every time uko online. I'm talking to Kenyans because I'm an ICT expert and I have some experience in digital marketing. I can make you look better in online, lakini ukikuja kwa ground, nothing you are doing. Na mimi nasema hivi, Mureithi, wherever you are, We regret Kuja.
Order, order, member. Order. Order, member. Is it point of information or question? Come forward.
Asante, Mr. Speaker.
Asante Mr. Speaker. Nimesikia member on the ground anasema ya kwamba Sifuna ndiye zimesababisha kiti ya Kariobangi kupotea kwa sababu ni Secretary General ODM. ODM iko na chairman wangapi na secretary wangapi?
Haya. Asante, Mr. Speaker, for that question. It is a live question. Mr. Speaker, when you are a member of ODM, you are being assigned to a specific role. There are people who are assigned the role of campaign in Kasipul. Kuna watu walikuwa wanasimamia Ugunja. Alafu Sifuna kupe hii kutoka Western anashindwa kupata hii ya Kariobangi North. Unakuja hapa kuniuliza useless question. Fuck off me. Mr. Speaker, nikiendelea hii mambo ya governorship, nataka kusema hapa, Mr. Speaker, we no longer need politicians who are just having slogans. Tunahitaji wanasiasa ambao wako na agenda. Unaweza tuambia katika hii fiscal year pesa ambayo inakuja hapa ni hii na hii na ninafanya hii. Na ninataka kuambia Wakenya, CDF is not a parameter of development. CDF ilikuwa hata kwa ile old constitution. It is only that we Kenyans hatukuwa tumejua mpaka Kibaki akakuja kuongozi ndiye akatuchanua akatuambia CDF iko. CDF is money for the vulnerable. Therefore, hata nikikupea CDF hapa nimepea mtoto wako 5,000 5,000, then I don't bring even an institution. Kama ile Embakasi East kuna university gani? Wacheni niwaulize. Kuna university kweli? Kuna hata TVET hapa?
Hakuna babu, hakuna kitu amefanya.
Na kuna vijana hapa bwana, watu wanateseka hapa bwana. So Mr. Speaker, nikimalizia, tunataka development. Asante.
I'm Professor from Kitengela, Bunge la Mwananchi. I'm here at Jacaranda. And right now I want to disperse knowledge carelessly by saying that I want to talk about Nairobi. Nairobi, when I talk about development in Nairobi, Sakaja himself has failed to submit to the people of Nairobi. And therefore, Sakaja is a one-term governor. He is going home. Sakaja himself was sabotaged with a scandal of 7.8 billion at KEMSA when he was a senate. The same Sakaja here dumped, we call it dumped some sewage out Plaza, Stima Plaza here. That was a scandal. Tumeona vitu zenye Sakaja amefanya. Hakuna maendeleo iko Nairobi kama Sakaja ndio governor. Na tunasema Ngumi Mbwegze sio maendeleo ya Nairobi inatakikana Nairobi. Sakaja anaenda nyumbani asubuhi na mapema. Sakaja ametufanyia nini? Tumeona. Saa hii amebadilisha benki akapeleka Sidian. Ametufanyia nini? Tumeona. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, I want to warn Babu Owino. Babu Owino is going to fail terribly in Nairobi politics. The reason is behind this. In case Babu will qualify or people will vote for Babu, he will be impeached. Babu will not work for two term. And then if Babu failed in Nairobi here, then his politics we will be done with him. He will never vie for any political seat in Nairobi. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, tukiongelelea siasa ya Mbeere. Mbeere sasa kama DCP inapigwa kwa stronghold yake. Sasa siasa ya presidential watawezana kweli? Kama ile ni siasa ya Mbeere ni ya nyumbani na wameshindwa, watawezana kweli? Na tunasema ya kwamba DCP with the slogan of one term is a sign of madness in Kenyan politics.